Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi amemkabidhi mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera mtambo wa kuchimba visima vya maji, fedha zilizotokana na serikali kupitia mradi wa Uviko 19. Mahundi amesema mtambo huo umeletwa mkoani Mbeya baada ya kupokea maombi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya mbele ya waziri wa maji wakati wa utiaji saini mkataba wa maji Mto Kiwira, na kwamba mtambo utaanzia wilaya ya Chunya.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kipekee napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kutufanikisha sisi Wizara ya Maji kutimiza majukumu yetu kadiri ambavyo tunatakiwa. Siku ya leo nimeweza kuongozana na viongozi wa Mamlaka ya Maji Mkoa wa Mbeya, CPA Kayange Gilbert, lakini nimeongozana na RM Hansi, lakini nimekuja na mkurugenzi wa ufundi kutoka RUWASA makao makuu hapa, Engineer Ndele. Hawa ndio ambao wamesimamia kwa ukaribu namna ya mitambo hii kuweza kufika Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama wizara tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi kwenye Wizara ya Maji. Sasa hivi tuna mageuzi makubwa, maeneo ambayo yalikuwa maji historia, sasa hivi wanafungua maji bombani, na wenzetu wa RUWASA ndio ambao wanatufanikisha kwa sababu wanafanya zaidi miradi pembezoni mwa miji. Kwa siku ya leo nipende kusema tunatimiza ahadi na agizo la Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso. Tunashukuru Mungu tumeweza kutimiza ndani ya muda ambao alipenda tufanye. Aliagiza kabla ya Jumanne tuweze kuwa tumeweza kukabidhi huu mtambo kwako kama msimamizi mkuu wa shughuli zote za maendeleo ndani ya mkoa wako. Hivyo tuko hapa maalumu kukukabidhi mradi, kukukabidhi mashine hii ya uchimbaji wa visima, na mashine hii kwa kuanzia inaanza na wilaya ya Chunya, lakini tunaitegemea ifanye wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Na katika mikoa ambayo imebahatika kupata mitambo hii kwa mapema, mkoa wa Mbeya nao ni mmojawapo. Hivyo tunaamini na tunategemea ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wakuu wa wilaya kuhakikisha mipango ya uchimbaji visima maeneo ambayo maji yalikuwa ni tatizo, basi tunakwenda kuchimba visima na tunaenda kusogeza huduma ya maji kwa wananchi, na ndipo tunaipata kauli ya Mheshimiwa Rais ya kumtua mama ndoo kichwani, kusogeza huduma kwenye makazi, mwananchi asitembee zaidi ya mita 400. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaomba nikukabidhi mtambo huu, na sisi kama wizara tutaendelea kufanya kama wataalamu wetu ambavyo wameweza kujipanga. Kwa hiyo hapa tunakukabidhi kwa sababu ya wilaya zote za mkoa wa Mbeya, lakini kwa siku ya kesho kwa ruhusa yako tunapeleka mtambo huu wilaya ya Chunya. Tunakwenda kujibu ombi lako ulilompa Mheshimiwa Waziri la kuwapatia maji wachimbaji wadogo wadogo walio wengi kwenye kijiji cha Itumbi. Hivyo mtambo huu kesho tutautoa hapa moja kwa moja Itumbi, eneo la site ambalo Mheshimiwa Waziri alikubali ombi lako, na tunatarajia wiki ijayo milioni 250 itakuwa imefika, ili sasa mtambo ufanye kazi kwa ufasaha. Kwa sababu kufika kwa mtambo ni jambo moja, kutumia mtambo kufanya kazi ni jambo lingine. Kwa hiyo kesho tunakwenda kuukabidhi Itumbi na tunakwenda kuongea na wananchi wa Itumbi kuwaelezea Mheshimiwa Rais amesikia kilio chao na ametoa fedha na mtambo umefika, na wao kimkoa ndo wanauzindua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Naomba sasa niseme nimekabidhi mtambo mkoa wa Mbeya.
Meneja wa wakala wa maji vijijini RUWASA mkoa wa Mbeya Mhandisi Hans Patrick amesema mtambo huo ni moja ya mitambo 25 iliyonunuliwa na serikali.
Mheshimiwa viongozi, mbele yetu ni mitambo ya uchimbaji wa visima kama mnavyoiona. Mitambo hii ilinunuliwa na Wizara ya Maji kama mnavyokumbuka, kupitia mpango wa taifa kupambana na Uviko 19. Wizara ya Maji ilipokea jumla ya shilingi bilioni 139. Kati ya fedha hizo bilioni 34.
9 zimetumika kununua mitambo hii, ambako iko mitambo 25 ya kuchimba visima, lakini pia tunazo seti 5 za uchimbaji wa mabwawa. Upatikanaji wa mitambo hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utasaidia kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji kwa upande wa vijijini kutoka asilimia 63 ya sasa mpaka kufikia asilimia 85 ifikapo 2025. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyokumbuka, katika tarehe 11 mwezi wa pili tulikuwa na hafla ya utiaji saini mkataba wa mradi mkubwa kutoka Mto Kiwira ambao utaondoa tatizo la maji katika jiji la Mbeya. Katika hafla hiyo, Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso alielekeza tupate mitambo hii kwa ajili ya kuanza utekelezaji kwa maana ya uchimbaji wa visima katika mkoa wa Mbeya, ambapo alimwelekeza Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji kusimamia upatikanaji wa mtambo huo ili kazi hiyo iweze kuanza kwa kuanzia na kijiji cha Itumbi ambacho kiko katika wilaya ya Chunya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kutekeleza hilo, mitambo hiyo tayari imefika ambapo imesimamiwa vema na Naibu Waziri wa Maji, na sasa hivi tuko tayari kwa ajili ya kuanza kazi.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amesema utaratibu utapangwa kwa ushirikiano na halmashauri zote za mkoa wa Mbeya.
Jambo la kwanza cha kwanza kabisa, kama alivyosema mwenyekiti wetu wa chama, sisi wana Mbeya tuna bahati sana. Toka mwaka uanze mwaka 2023, basi na tuombe uishe ukiwa katika neema kama hizi. Kwa sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa ubunifu wake wa kuamua fedha iliyopatikana katika mazingira tofauti tofauti iweze kununuliwa mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa visima. Hakuna asiyejua kwamba maji hayana mbadala. Ni bora chakula utaenda sehemu nyingine, utaenda kutafuta, utakula mizizi, utafanya, lakini maji, manake mwili wa mwanadamu unahitaji maji. Na ndio maana ukikosa maji unalazwa hospitali, wanakuongezea drip za maji. Kwa maji ni uhai. Kwa sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mtambo huu katika mkoa wetu wa Mbeya kwa maelekezo aliyompa Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso, na tunatambua jitihada hizi za kuleta mtambo huu. Miongoni mwao ambaye amefanya kazi kubwa sana ni naibu waziri wa maji Mheshimiwa Engineer Maryprisca Mahundi. Bila kumung'unya maneno, amefanya kazi kubwa, amefosi toka juzi hajalala. Baada tu ya Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso kusema kwamba ninaleta mtambo ukabidhi kwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Maryprisca hakulala, alifanya kazi usiku na mchana. Na kwa taarifa tu wana Mbeya, hata hii pesa ambayo iliahidiwa pale, Mheshimiwa Maryprisca ameifuatilia sana, na mpaka sasa ninavyozungumza ipo kwenye process nzuri ya kuletwa ili tukachimbe maji eneo la Itumbi. Mimi nakupongeza sana Maryprisca. Lakini pia mtambo huu mimi nakabidhiwa kwa niaba ya mkoa mzima, lakini kwa kuwa wewe ni mbunge wa viti maalumu mkoa huu, basi naomba usindikize mtambo huu mpaka wilayani Chunya na mpaka Itumbi, ili wananchi waweze kuona kwamba tulichokiomba siku ile pale ambacho walikiomba wao kwa ajili ya kusaidia uchimbaji wa kisima pale Itumbi na maeneo mengine ya wilaya ya Chunya, basi waweze kuona kwamba serikali yao haizungumzi uongo, tunazungumza ukweli na hatua zimechukuliwa. Kwa hiyo nimechukua fursa hii nikupongezeni sana kuanzia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso, lakini pia bila kukusahau wewe ambao umeweka msukumo mkubwa na mtambo umeletwa leo hapa. Kwa hiyo hongera sana, hongera sana.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Dr. Steven Mwakajumilo amewataka watumiaji wa mtambo huo kuutunza sambamba na kuepukana na wizi.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kama msimamizi wa ilani, tunasema mwaka wa neema huu. Mwaka wa neema na kibali kipya. Kwa sababu tangu tumeanza mwaka huu ni bandika bandua. Kila ukicha unapata mradi mpya, mradi mpya kwa maendeleo na ustawi wa mkoa. Tunakushukuru sana ndugu mkuu wa mkoa. Nafikiri yote yanafanyika kwa ajili ya ufuatiliaji wako na msukumo wako na ushirikiano wa ofisi yako. Kwa ndugu zangu, hongereni sana watumishi.
Kwetu ni jambo la kujivunia kama chama, ni jambo la heshima. Tunajua tumeshikwa panapostahili. Kila mtu anajua ukishikwa panapostahili panakuweje. Ndugu zangu, nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, chombo kimekuja. Kazi kubwa umefanya naibu waziri wa maji. Na kwa sababu anasema matembezi yanaanzia nyumbani, umeona lazima msukumo mkubwa nyumbani. Tunakushukuru sana. Lakini ndugu zangu, kupata chombo ni jambo lingine na kutumia ni jambo la pili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwepo na utaratibu mzuri wa kueleweka. Kama mradi huu, hii mashine inaanzia Chunya, basi tuhakikishe kwamba inatumika ipasavyo, kuwe na ratiba kwamba mwezi fulani kitakuwa hivi, mwezi fulani sehemu fulani, au miezi kadhaa sehemu fulani, ili kuondoa manunguniko miongoni mwetu kwamba chombo labda kinakaa sehemu moja kwa muda mrefu. Na hasa kwa sababu Chunya ndio sehemu ambako kwa mkoa wa Mbeya kuna changamoto kubwa sana ya maji. Tunategemea kwa utaratibu mzuri wa huduma nzuri na kukitunza kidumu. Tuna taratibu sisi wa Afrika kuharibu mali. Huwa hatujali mali ya umma. Tunafurahia mali ya mtu binafsi. Lakini tutumie nafasi hii kuona kwamba hiki chombo kitatunzwa, kitadumu kwa muda mrefu. Na ile dhamira ya serikali kusukuma maendeleo, kuleta maendeleo ya mradi wa maji, basi inatimia.